The grace of affliction or a test. The power of a test ama the grace of a test. The power of a test ama the grace of a test. The power of a test ama the grace of a test. The power of a test ama the grace of a test. The Bible is the book of Psalms chapter number 119. The Lord gave me this word yesterday night. As I was praying, God was speaking to me, and by grace of God, He gave me this word, and He changed my sermon in one way or the other. Psalms number 119 from 71. I only read one scripture. Wenye mnanijua mnajua sisomangi verses mbili, mimi nasoma moja tu kwa sababu ya umri wangu uniruhusu kusoma Biblia nzima. Biblia inasema ama kuna mtu amefika pale, si vizuri nisome mseme napenda mambo yote kuyafanya. Psalms number 119:71. What does the Bible says, ma'am?
Psalms 119 verse 71. It says, "It is good for me that I have been afflicted, that I might learn your statutes.
It says,
The law of your mouth is pleasant."
Amen. Nimesema tu one scripture. I don't read two. It is good. Bring it.
It is good for me that I am afflicted,
It is good for me that I am tested,
that I might learn your decrees.
That I may learn your words. I'm trying to make it to a simple English. Last Sunday we talked about it is just a test. There are certain life we live today just shows a test of faith. Amen. And today I am coming up with this topic that there is power in a test. All of us are tested in one way or the other. And by the end of the day, wakati tumejaribiwa, wengi wetu tunaanzanga kuuliza Mungu, why have you tested me? Instead of asking God, why have you done this? We need to ask God, what are you teaching me? Amen. Before the psalmist came down to write this book, he was fellowshipping with God. He was well with God, but there things were not working well with him. And then he began to question himself, praise the Lord, oh my soul, even though I am afflicted, but let the praise go to the Lord, because it is good that I am tested, that I may know what the Lord wants of me. Sometimes it is good as a Christian for the Lord to test your life that he may direct you. Hallelujah. Wengine wenyu mnapitia changamoto leo because God wants to take you to a certain level. Lazima upitie mahali ambapo panakaa na uzito. Ndio maana Mungu anapokutoa utakuwa na shuhuda mdomoni mwako. Wakati mwingine unapitianga changamoto. Nimekuja kujifunza kitu moja. Nikiwa mtoto mdogo, mamangu angeniambia kana kwamba usisonge karibu na gas, usikaribie stove. Huenda sikusikiliza mpaka nilipokaribia nikashika, iliponichoma nikajua ni hatari, nikaanza kukaa mbali nayo. Mzungu akasema once bitten twice shy. Wakati mwingine ni vizuri kukuwa beaten for you to shine. If you want to shine, you have to be beaten down.
Oh, yes.
Hallelujah. Praise the Lord. I was asking myself, why is it that people who pray end up into trials? And the Lord wanted to tell me, sometime Mungu anakuwekanga majaribu kwa ndoa yako kwa sababu amejua itakuua. Analeta ufinyiliwe zaidi, ikuwe moto zaidi, uamue kutoka. Unapotoka anakuonyesha, my child, this is the way I wanted you to go. My daughter, sikutaka ukae mahali pale, maana hakuna usaidizi, maana ungepata msaada. That is why I removed you from that place. Wakati Mungu anataka kukufunza, inakuanga ugumu na uchungu. Praise the Lord. Hawa watoto kama wanasumbua tu muweke nje tu, kwa sababu sitakaa na watoto wenye mwalimu wa Sunday school awapee discipline. Child of God, no one enjoys going through temptations and trials. Nobody enjoys going through them. Hallelujah. But as believers, we need to understand that we must come to close to God by trials. Hallelujah.
If I bless Pastor Simon Paul with money today, if I bless him with a vehicle today, ikiwa leo hana na anakuja church saa 6, akikuwa nayo ataambianga baby, tunakula lunch Karen, tutoke Karen tupite Athi River, alafu tuingie church. So Mungu anaamua, wewe nitakutesa kwanza, utakanyaga njenga na matope, ndio siku nitakukujia, utajua mimi ni Mungu. Nikikuja saa hii huenda hautanielewa, nikikushukia saa hii huenda hautajua nanena na wewe. Lazima tu nikujaribu. Lennox, lazima Mungu akunyime kazi ndio ukuwe na time ya kwenda kanisani. Unapokaa kanisani anakuambia my son, ulikuwa unatembea kwa makampuni, wakati umekuja kanisani nimefungua milango. Unaanza kujua mambo mengine tunang'ang'ananga bure tu. Wakati unakuja kwa Bwana unamwambia I accept to be tested. I am here, my Lord, and I'm not gonna live here. The Bible says all things work together for good for those that are called, those that loves him, those that are called according to his purpose. If the Lord has called you, even pain is a good way. It is a good way of learning. Sometimes the best way to learn is by failing. Praise the Lord. The best way to learn that the church has got power is by stealing in the church and you refuse to bring yourself and they pray. And then when percussions come, you will never accept pastors to pray any negative prayer in your life. Say amen. Sometimes God lazima akufanye roho yako kuwe mgumu. Sio ndio umeiba, usiende. Wacha waombe uone kama itafanyika. Wakati kinaumana, utakuwa unaambia watoto wako usijaribu kuguza mali ya Mungu, maana wewe ni ushuhuda thabiti. Unajua ukiiba, wanaume wasimame kwa madhabahu, kuna mambo wanamaanisha. Ukiona ikifanyika tena, utakuwa na uwezo wa kufundisha jamii na familia yako. Majaribu mengine yanafanyika kutuweka kuingia katika anga nyingine. Hallelujah. Not every trial you need to be crying. Praise the Lord. Hallelujah. Some trials make us stand close to God. Nikawa najiuliza siku moja tu, kwa nini mama mjamzito wakati anapokea mimba hufurahia sana, akienda kuzaa hulia sana? Hiyo huwezi elewa leo. Kuna vile unapokeanga baraka ya Bwana, lakini kwa sababu haujaiona unabahatisha inakaanga aje. Ile siku yenye imefika kutokea unalianga kwa sababu hapeanangi kwa urahisi. Wakati unavumilia mpaka mwisho, wakati umevumilia mpaka mwisho. Wakati mmoja nakumbuka nikawa nimeenda katika kambi ya wanajeshi. Sasa ningekuwa mwanajeshi, nikiwa kwa training tu nikasikia nyumbani mama ameleta shida sana. Alipokuja kuniona, cha kwanza alinihug. Haleluya. Wakati mwingine majaribu yanafanyanga unahisi kana kwamba Mungu amekuacha. Wakati Mungu anakuandaa, inaweza kuwa na uwezekano ufikiria huyu si Mungu, ukaamua kutumia njia zako zingine. Mpendwa, nimekuja kukuambia Mungu akikunyima kazi haimaanishi amekuacha. Mungu akikunyima ndoa haimaanishi amekuacha. Mungu akifanya bwana yako akuwe kisirani haimaanishi amekuacha. Anazungumza na wewe, ni wewe umekataa kusikia. Ananena na wewe, ni wewe umekataa kusikia. Ukiona kazini unachukiwa, ni Bwana ananena na wewe. Ukiona familia inakukataa, ni Bwana ananena na wewe. Jifunze kusikiliza, ujue anasema nini kupitia hilo jaribu. Haliwezi likakupata tu iwapo hazungumzi. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 50 ukisoma pale 20, Yusufu anasema you purposed harm for me but God intended the best for me. Wakati mwingine kuwekwa ndani ya shimo, wakati mwingine kuuzwa na ndugu zako, wakati mwingine kupelekwa ndani ya jela.
Inakuanga kwa uzuri wako, inakuanga kwa wema wako. Oh my Father, inakumbuka vizuri tulipopelekwa jela, Bwana akapanua Shilo. Kumbe kuenda kwa jela ilikuwa kwa wema wa kanisa. Kumbe kuenda jela ilikuwa kwa wema wenu. Ilikuwa vema nipitie magumu, ilikuwa vema nipitie machungu, ndio posa ukae na maisha, ndio posa upate mahali pa kuabudu. Kubali machungu leo, kubali kutusiwa leo, kubali kukosa kazi leo, kesho inakuja. Biblia inaniambia kukawa na mtoto wa Yesu ambaye ni mtoto wa Mungu. Huyu Yesu wakati Bwana alitaka kumtumia, hakumtumia kwa uzuri, alihakikisha anamuweka msalabani. Lakini siku ya tatu ilipofika, Biblia inasema malaika wa Bwana alishuka akakalia lile jiwe ambalo lilikuwa limefungwa kwenye kaburi, na jiwe likabiringika, na jiwe likabiringika. Mpendwa, siku ya tatu itafika tu, inaweza kuwa imekawia. Siku ya tatu itafika, hilo jiwe la magonjwa litabiringika tu, hilo jiwe la magonjwa litabiringika tu, ile jiwe la kukosa fedha litabiringika tu, ile jiwe la kudharauliwa litabiringika tu. Siku ya tatu ikifika, malaika akashuke kwako, akabiringishe kila uchungu, akabiringishe kila machungu, machungu ya moyo wako yakabiringishwe tu, machungu ya mfuko wako yakabiringishwe. Inasema ikabiringishwe, inasema ikabiringishwe.
Do not look at a problem and don't consider the benefit of it. Begin to look at a problem and begin to concentrate on the past part of it, the best part of this problem. Hallelujah. Praise the Lord. Fundi, wakati mwingine unaonanga ni kama ni delay na kumbe sio delay. Ni God amejua if I give you this one, naweza kosa kukupea nilikuwa nataka kukupea. Brian, unaweza shangaa mbona mimi Mungu hajanibariki na kazi nzuri. Kumbe Mungu amekuweka pale kwa sababu kuna jamaa ako Jamaica, kuna jamaa ako Canada, anataka kumtuma kwa ajili ya Brian. Na hiyo siku hiyo jamaa atafika Kenya, huenda Muhindi atakuwa amekufungia ndani ya godown, hautakutana na huyo jamaa. Lazima akutembeze kwa vijiji, lazima akutembeze kwa vijiji, lazima akuweke mahali atakapokutaka utakuwa available, atakapokutaka utapatikana. Kuna wengi wetu hapa tulikuwa kwa kampuni tukakosa kukutana na watu ambao wangetushikilia. Kuna wengi wetu tuliingia kwa ndoa ambazo zimeoza tukakosa kupatana na waliotushikilia. Jioni ya leo nimekuja kukuambia, kubali jaribio la Bwana, kubali kudharauliwa na Bwana, kubali kuwekwa chini na Bwana, maana siku ya tatu itafika tu. Praise the Lord. Wengine wakalia wakauliza, why me? Ni mbona mimi ulijaribu? Ni mbona uweke jaribu kwangu? Bwana anakujaribu ujue rafiki yako ni nani. Bwana anakujaribu ujue wenye wanapenda Shilo ni nani. Bwana anajaribu mpaka kanisa ndio ujue wanaosimama na kanisa. Bwana anaweza akatujaribu akatunyima madhabahu, ndio tujue atakaonunua madhabahu ya Shilo. Mungu anaweza tunyima keyboard ndiye ajue atakaoinunua ni kina nani. Kubali kudharauliwa, kubali kuwekwa chini. Kama ni wanadamu ni sawa, ngojea wakati wa Bwana. Praise the Lord. It will be very impossible for you to say you are rich if you've never been poor. Praise the Lord. Unaweza, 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 Mwokozi Yesu.
Unaweza, e Mwokozi.
Unaweza, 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 e Mwokozi. Pastor, kuja na wewe. Just come, the two of you.
Unaweza,
Stand here. I want to give a mystery. If you are a woman, who is a beautiful lady here? No, all of you are beautiful. If you are told to pick This one as your husband, who will you pick? Unajua huwezi ongea lakini ndani ya moyo unasema kai mkanipea Simon Paul. Aniimbiange tu kwa nyumba nikilala. Kai. Mwingine anasema hiyo tumbo ya Lennox ningekuwa naishikashika tu mimi. My goodness. Amen. Acha nisitumie urembo juu mnaweza fanya mmoja ajidharau. Aende aanze kujipaka Carolite. Between these two, who is taller? Wewe simama vizuri. Hatupigi kura nani atakuchukua juu ya ufupi na nini. Between these two, who is taller? Bado hamuoni. Hawa wawili nani mrefu kwa mwingine? Basi nichukue mtoto mdogo ndo mnielewe. Unajua nyinyi mnakaa vipofu hata nyinyi. Pastor ni mrefu. Nini namfanya anakuwa mrefu? Nini namfanya anakuwa mrefu? Eh? Who is making pastor to be tall? Mwenye anapata nampatia 1000. Simama tu niambie. Who is making pastor to be tall? I give you 1000. Si uamuke. Hamuna pesa na Wewe umesema Mungu, very good.
Mungu ndiye alimuumba.
Fundi jaribu. Who is making Pastor Simon Paul to be tall? Sasa mama, sitaki kujibu useme nimekukosea. Kuja kuja msichana. Lennox, sit down. Wewe sit down. Wewe Lennox kuja. Nataka nikujibu now. Who is making between this and who is taller? Nani mrefu kwa wawili? Lennox. Kati ya Lennox na Pastor nani alikuwa mrefu? So what is making Lennox here tall?
Age.
Even the age. By the time
Nani age hatujui age. Huyu ako na miaka ngapi? Listen, for this to be tall, there must be a short person. It's a mystery that you'll never get. That is a mystery that you'll never get in your life. For you to be rich, there must be a poor person. You can't get that one. Hiyo huwezi shika hata ufikirie aje. You may sit down. I'm speaking to people who can never get this mystery. Wapigie makofi mazuri sana.
For you to go into another level, there must be another level that you are living.
You don't get it. Kwa ploti tukiishi kwa nyumba za mabati sisi wote. Kitu tafanya uonekane tajiri ni kwa sababu wewe utapika na gas na jirani atapika na stove. Kama angekosa hiyo stove, mko hapa.
Sure.
Wewe na girlfriend yako kitu nafanya tu the difference ni kwa sababu simu yako ni ya mkopa na yake ni ya kufinya finya na button. Pigia Rotich makofi mazuri sana. Kwani mnacheka? Amen. Whatever makes you know, anasema mpigie makofi because he's doing a good work. Yeye amesimama na recording. Hallelujah.
Amen.
So the only difference that will make you realize God has helped you, it is until you are in pain and He has removed you in pain and now you are celebrating. That is why you can realize it was not a test, it was the grace of a test that has made me whom I am. It is not the tears, it is the smile in the tears that brings the difference. Kuna wakati ulikuanga unalia kwa sababu uko na machungu, leo unalianga tu bado kwa sababu machungu imegeuzwa na furaha. Kuna wakati ulikuanga unalia kwa sababu nyumba imefungwa, unapokumbuka yale maisha inakubidiki unalia tena, sio kwa sababu hauna, kwa sababu hauamini. Imekuwaje? Alifanya vipi? Juzi tukaimba imekuwaje? Imekuwaje? Mimi sielewi. Imefanyika vipi? Mimi sielewi. Maana unapokuwa kwa jaribu, ndio maana Mungu anaandaanga njia, anasema sitaliruhusu jaribu ambalo linakushinda uwezo wa kulimiliki. Maana majaribu yote yanawachiliwanga na Bwana. Biblia inasema no weapon fashioned against me. Maana yake ndo hii, weapons will be fashioned, weapons are fashioned, but none of them fashioned to your side shall put you down.
Powerful.
Majaribu yako tu ni majira. Praise the Lord. And there is a season that God acts as if He has left you for you to move close to Him. Praise the Lord.
Mungu anaangalianga anaona huyu mwanamke bwana yake akimpenda hatawahi nipenda. So mahali unapatanga peace ni kwa kanisa tu. Ukikuja hapa ndio tukihubiri unafurahi kidogo, ukitoka hapo unajua unaenda kwa shida zako tena kukaa kwa shida. So unatamani Sunday ifike, ni Mungu anatamani ukae karibu na yeye. Amen. Amen. Kwa sababu huyu jamaa anakupiga na alikutaka sweetheart, unamwambia yes baby. Sasa ni sufuria kuja hapa unaenda. Praise the Lord.
What happened?
Mungu anakutest. When you are called baby, you didn't come and worship me. Today be called sufuria so that you can come in my house. If you have money, you can never worship me. Lack money, go and pray. Juzi mama akawa ananiambia, nashanganga Mungu akinituma nikose kufanya ananipiga zaidi. Nikaelewa kana kwamba Mungu anakujaribungu wakati anataka kukutumia sana. Amen.
Amen.
One day I was asking the Lord, why did you send this mother to us? And the Lord did answer me. But when we went to the cell is when I realized, God, this is the reason why. Because if she will not be there, I don't know where this stomach will have come from. So at times you just hold this and say, God, thank you for that, mama. But you forget easily. Pastor, sometimes you just hold on your tie and say, Jesus, even my sweetheart could never have bought this one. Hey, this mother, thank you for coming.
There is a reason for you to thank God for everything. At times I thank God for Mercy. She brings me a certain mango and I'm feeling hungry and I'm like, God, thank you for bringing her. Thank God for every people around you, because nobody is set to come before you. But if they come, thank God for them. If they are there, thank God for them. Kwa sababu hatumanangi asipojua sababu.
Pastor, thank God for every person around you. Bwana asifiwe.
At times I thank God for this fundi. At times I thank God for you. At times I thank God for this boy. If God will not have brought him in Shiloh, kama Mungu angeleta huyu mama Shiloh, nani angepanguza viti jana? I say thank you, Lord. I don't take it for granted. It was a blessing in your house in the time of a test.
Sure.
Brian, thank God every moment. Every time you hold on this microphone, thank God.
Sure.
Not every churches will give you a microphone. Thank God you can still in church. Thank God for that church can feed you. You can still you go and eat in the house well. Ukienda kule pesa leo, ambia Mungu, thank you for Shiloh. If it were not for Shiloh, singekula nyama. Go and send your girlfriend aende atengeneze nywele. Ukimwangalia tell God, thank you. Kama ungenipea akili ya kuiba kwa hiyo kibeti, hangeunda nywele. Go and thank God for that.
Thank God for that.
Thank God.
Sure.
Thank God. Enda vaa longi mpya kuja nayo Sunday, ambia Mungu, kama ungenifunza kuiba, hii singevaa leo. Thank God. Thank God in every season. Thank God in every agenda. Thank God. Thank God. Wakati unatumia vitabu za church kwa nyumba, thank God. Ambia Mungu thank you for Shiloh. Mnaiba mpaka sahani za Shiloh. Ambia Mungu at least wageni wakikuja kwangu wanakula. Thank God for it.
Yes.
You have every reason to thank God. Thank you. Nilibia ule pastor viatu. Thank you. Because kama ungeniibia, baby wako angekuambia you look handsome my sweetheart. Thank God for that. Amwambie nisaidie niibie mwingine tena. Hallelujah. I pray it is the end of you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sometimes we learn the value of a thing by losing it.
Sure.
Tony, sometimes you learn the value of money when you lose it. Sometimes you learn the value of your health when you lose it. Sometimes you learn the value of your husband when you lose him. Sometimes you learn the value of your wife when she is gone. When she is there, you can never understand. Wakati anaenda unavaa shati moja siku tatu. Wakati anaenda nguo yako haipasiwi. Wakati anaenda ukilala kitanda ni ya 2 by 3 by 2 lakini inakuwa kubwa, is when you realize ni noma. Jana mwingine akasema, "Pastor, nashukuru hiyo mattress ya wawili." Pastor akasema ni ya watatu. Amen. Thank God. Thank God. Thank God. For every bit, for every place, for everywhere you go, thank God.
Amen.
Praise the Lord. Problems.
Can put you in a new direction. Problems can put you in a new direction. Listen, child of God. If Job was not in a problem, he will never know the true friends. That one you don't get it right. Lennox, if God does not leave you, you won't understand if I love you.
Sure.
Mom, if God does not expose you to enemies, you won't know if I can come and stand for you. Pastor, if God does not place you in a place, in a dilemma, you will never know the people are for you. I tell you the truth. Tukitoka jela nilikuwa nimejua kila mtu. Najua huyu ni my true friend. Huyu mimi ni pastor wake. Amen. Nakuombea kama pastor, lakini when it comes to friendship, I don't count you. Because my problems made me know my friends. Maggie, you cannot know if I love you kama hujalala njaa na nikuje nikupee chakula. Right now we can be laughing together because utanitolea sadaka. Ehe. Kesho nikuje nimevaa nguo mpya. So I'm just good. Amen. But when you are in a problem, there's jana tukitoka kesha, Felistas akiwa na I saw vijana wakisema hatulali. They went and carried things and I was like, huh? This is the church I wanted. I didn't want a church that were here to give money. I wanted a church that Victoria akiwa na shida tunamwambia, my dear, we are coming in full force. We are coming the way we are sent. Kuna siku tukaenda kuona Roda Pumwani until the doctor called me and said, we have never seen this. We have never seen this because we turned Pumwani into a church and we called the glory of God, and the doctors demanded for prayers. Tulikuwa na kina nani? Tulikuwa na kina nani siku daktari akiniita? See, you are there. Wangapi tulienda nao Pumwani na Sunday? Nyinyi mlipotea direction. You came daktari akiwa ameniita, si ndio? The doctor called and said, please pray for us. Until you are in a mess is when you'll know your problems. You can never know your problems if you're not in a mess. And your problems will expose you to your people. Fundi, wacha tuchekachekange na wewe hapo. Wacha niambie umegongwa na gari. When Anderson received an accident, God showed him that people love you. They came to him in full force. Wakati nangu wengine akiteseka na Anderson amekaa hivi, najiulizanga, does he even remember? That's the only thing I always question myself. Does he even remember? It is good for you to always remember the people who came for you. There is the next time you will be in need of them. Today, you might feel you're okay. Tomorrow, it is unpredictable, Pastor. Don't look at Fundi and think that he'll remain to be here. Please don't judge your neighbor towards or according to his presence. Don't judge your friend because they are unemployed today. Mwingine akaniuliza siku moja, Pastor, unataka tu washirika umejaza watu hawana kazi kwa kanisa, ni washirika tu unataka. And I say thank you, because those are the people you've rejected. Today, at least everybody is going to work, and I have all the reasons to tell God, thank you, thank you, thank you. There's a time our church was open with a lot of members every day. Siku ingine pastor akakuja akaniuliza, hii inakuanga kanisa ama hoteli? I cried. Am I lying? He asked me, hii ni kanisa ama hoteli? Because it is open and it is being cooked every day. And I told the Lord, please, it is your house. I need to see you in this test. And today I can swear before you, the people that were unemployed are the people tithing in this altar. Hey, hey, you have every reason to say thank you for that season. Thank you for that moment. Thank you, you came through. Thank you, I am not where I used to be. Lord, thank you. And child of God, if God will ever come to your life, never forget the times when problems. Let us, if God can employ you today, Never forget there was a time a man came and told you, "Come, I buy you a shirt." Because there was a time you didn't have. You never forget those days. Never forget those days. Never forget those days. Somebody came, Felisa, and told you, "Have this unga and eat." You never forget those days. Remember the days of your turmoil when the glory of God manifests. Remember the days of your youth when God comes in your old age. Arise in your feet. We are done. We are done. We are done. We are done. Child of God, ninajua kuna mtu hapa anapitia uchungu na magumu leo. Nimekuja kukuambia usitumie shortcut. Usitumie shortcut. Usitumie shortcut. Nimekuja kukuambia kaa kanisani, kaa kwa Mungu. Watu wengine wanahangaika wakitembea kwa barabara. Sikukatazi kutembea, lakini kutembea isifanye utoke kwa Mungu. If there is a place that will accept you when you are down, Victoria, siku ile ambayo utakosa chakula, run in this house. If it will be there, tutakula pamoja. Kama haitakuwa, tutainua mikono na tuambie God, thank you. There's a day I saw Mom sleeping on a sick bed and I told God, "Thank you because today she can walk. Thank you. She can feed your servant. Thank you. She can praise in the house. Thank you. She's not where she used to be." It gives me a reason to thank God. Ukiniambia wewe ni mgonjwa, nakumbuka mama alifanyiwa operation. Naambia Bwana, najua hata hili unaweza. Hata kama wapo walio na nguvu.